Mahali
Haleluya. Kuna kumshangilia, kuna kumpigia Yesu makofi. Hebu tumpigie Yesu makofi. Amen. Sema, ninayo sababu ya kumtukuza Mungu siku ya leo. Pigie Yesu makofi. Sema, ninayo sababu ya kufurahi siku ya leo. Pigie Yesu makofi. Sema, ninayo sababu ya kufurahi kwa sababu nimehesabiwa haki.
ya kufurahi kwa sababu nimehesabiwa
Pigie Yesu makofi. Sema, ninayo sababu ya kufurahi kwa sababu Yesu yuko pamoja nami.
sababu ya kufurahi kwa sababu Yesu yuko hapa pamoja nami.
Yeah, pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Sema, Yesu anayenifanya kutabasamu kila siku iitwayo leo. Pigie Yesu makofi. Sema, hata leo nitafurahi sana kwa sababu naona ongezeko kwenye maisha yangu. Pigie Yesu. Sema, imani inayoweza kukupa matokeo usiyoyatarajia kwa sababu ya haki. Haleluya. Rudia tena. Imani inayoweza kukupa matokeo usiyoyatarajia kwa sababu ya haki. Haleluya. Leo nina somo hili ni fupi sana, litatubariki wote. Sema, litanibariki, litanikomboa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Amina. Imani inayoweza kukupa matokeo usiyoyatarajia kwa sababu ya haki. Sema haki. Haki. Bwana mko watatu. Haki. Matokeo. Imani. Mwanadamu aliumbwa, si ndio? Akapuliziwa pumzi ya uhai, si ndio? Mwanadamu huyu ana vitu vitatu. Haleluya. Imani, haki na matokeo. Haleluya. Vyote hivi vya msingi kwa mwanadamu. Imani ni kuwa nayo au kutokuwa nayo. Haki kuwa nayo au kutokuwa na haki. Matokeo kuyapata au kukosa matokeo. Haleluya. Sema haki. Haki unaweza ukapata haki au ukapoteza haki. Matokeo, sema matokeo. Matokeo unaweza ukayapata na ukayakosa. Kwani hujawahi kuona kuna mwanafunzi anasoma shule vizuri, akiwa na akili nzuri sana, akiwa darasani, mtihani wa mwisho kabisa, national examination, naye anakuwa national examination. Yaani mtihani wa mwisho wa taifa, yeye ndio anafeli, anapata zero kabisa. Akitoka hapo anaanza kushangaa, imekuwa kwaje? Toka darasa la kwanza unaongoza darasa, mwishoni huko sifuri. Matokeo, kuna kupata matokeo na kukosa matokeo. Haleluya.
Imani, kuna kuwa na imani na kutokuwa na nini? Na imani. Haki, kuna kupata haki na kukosa haki. Yote yapo. Na yote yako ya msingi kabisa. Na ndio maana nchi zote duniani zinaangalia haki kwa ajili ya wanadamu. Hakuna nchi ambayo haiangalii haki kwa wanadamu. Ila huwa watu wanapitisha pindisha pindisha tu. Haleluya. Lakini kila mwanadamu anapaswa kuwa na nini? Na haki. Hata matokeo pia. Imani ni juu yako sasa. Lakini matokeo mwanadamu lazima uwe nayo. Amina. Sema matokeo. Kwa mfano, umepata ugonjwa au mgonjwa sasa hivi yuko hospitali. Kwa nini ameenda hospitali? Anaumwa. Kwa nini ameenda hospitali? Sawa, anaumwa. Anaenda kwa sababu gani ameenda hospitali? Ili apate matokeo kufanyaje? Ya kupona. Amina. Amekwenda kutibiwa ili afanyaje? Apate kufanyaje? Kupona. Yeye alipenda kuumwa? Hapana, si ndio? Lakini hayo ni tukio ambalo limetokea linakwenda kumpa matokeo ya uzima au kutokuwa mzima kutokana na ugonjwa. Haleluya. Huo ni mfano. Mfano mwingine, achilia mbali ule wa shule, unalima shamba kubwa, unapanda mbegu. Ukishapanda mbegu unategemea kupata nini? Ukikosa, unalima, unaandaa shamba kwa ajili ya kupata matokeo ya mavuno. Haleluya. Haleluya. Naeleweka vizuri? Nimeeleweka. Mifano iko mingi sana, lakini leo nataka kugusa sehemu hii ya imani inayoweza kukupa matokeo usiyoyatarajia kwa sababu ya haki. Katika kipengele hichi tunakutana na vitu vitatu vya msingi. Jambo la kwanza, tunakutana na imani. Imani ni jambo au neno linalounganishwa au linalounganisha jambo au tukio lako kutokea kwa kile ulichoamini na kukipanga, ambapo ndani yake kuna matokeo au matunda. Amina. Imani ni jambo au neno linalounganisha jambo au tukio lako kutokea kwa kile ulichoamini na kukipanga, ambapo ndani yake kuna matokeo au matunda. Imani. Matokeo. Matokeo ni jambo au ujumbe au kitu ulichofanya ambacho kinaleta matokeo kwa kile ulichoamini na kukitarajia. Maana ni kwamba matokeo ni kile ulichokiamini na ukikitarajia, unapata matokeo. Amina. Namba tatu, haki ni jambo ambalo ni lile linalobaki kwako kama mtenda pasipo kutendewa, ambapo ndani yake tulipokea kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Nimeeleweka? Ni maneno marefu sana, sijui kama umeweza kuandika. Haleluya. Yes. Nitarudia hapa. Haki ni jambo ambalo ni lile linalobaki kwako kama mtenda pasipo kutendewa, ambapo ndani yake tulipokea kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Tunaona mifano mingi ambayo ilitokea panapokuwa na imani. Hapa tunaambiwa tuwe na imani ili tuweze kupata kufanikiwa pasipokuwa na kutarajia. Hujawahi kuona kuna ukaweka imani kubwa sana Katika kitu ambacho unakifanya alafu ukapata matokeo? Hujawahi? Eh? Hujawahi? Unaweza kuweka imani katika kitu fulani. Wewe unaweka imani, alafu kuna mtu mwingine anaona wewe huwezi kufanikiwa. Lakini wewe kwa imani yako unasema mimi nitafanyaje? Nitafanikiwa. Na mwisho wa siku unafanikiwa kweli. Hujawahi kuona? Umeona? Maana kwa ile imani uliyokuwa nayo, kwa kuwa una haki katika Kristo Yesu, utapokea pasipo wewe kutarajia. Na wengine huwa tunapata ghafla bin vu, jambo limetokea. Unaanza kushangaa, kumbe ni kwa sababu ya imani uliyokuwa nayo kwa Mungu. Imani bila matendo, imani inafanyaje? Inakufa, si ndio? Sasa unapoamini, jambo la kwanza unapokea tendo. Haleluya. Ukipokea tendo, kifuatacho ni nini? Sikufurahi kutokana na haya matendo. Matendo maana yake ni matokeo. Haleluya. Asiyepata matokeo siku zote huwa analia. Anayepata matokeo huwa anafurahi. Yoyote yule, matokeo ya shule, ya kazini, popote pale, anayepata matokeo huwa anafurahi. Yule ambaye anakosa matokeo huwa anachukia au anakasirika au analia, na wengine huwa wanajiua. Kwa hiyo hapo kaa ukijua huko kuna roho huwa inaingia ndani na kumsababisha mtu kitu kibaya anapokosa matokeo. Na huyo mtu amekosa matokeo kwa sababu alikosa imani, au imani yake ikiwa ni haba, nusu nusu, nusu naamini, nusu uamini. Matokeo yakija, niliamini kabisa nitafanikiwa, alafu kufanikiwa, ukafeli. Lakini yule anaamini moja kwa moja kwamba mimi nitashinda, huwa anashinda. Lakini ukiwa na mawili, huku nitaamini, huku siamini, huwezi kufaulu, utaishia njiani. Haleluya. Na hii inakuta wengi sana kwa sababu ya kuamini kidogo au kuamini nusu. Kama umesimama na Yesu, simama na Yesu moja kwa moja. Amini kwamba Yesu atakutoa. Ukiwa Yesu kidogo huku kwingine kidogo, haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo hata imani yako inakuwa ni hapa. Ila wale wanaomwamini Yesu wamepokea haki kwa sababu ni wana wa nini? Wa Mungu. Amina. Sisi hapa tunaamini na ndio maana tuko hapa, kwa sababu Yesu alifia msalaba kwa ajili yetu. Na kwa sababu hiyo tumepokea haki. Na ndio maana mpaka leo tunaishi. Na mpaka leo ukiomba unapokea. Na mpaka leo ukiombewa unapona. Mpaka leo ukiombewa kitu unapokea kwa sababu ya imani. Haleluya. Amina. Sema imani ndio itakayoniponya, sio kitu kingine. Imani ndio itakayonipa utajiri, sio kitu kingine. Imani ndio itakayofanya watoto wangu wasome vizuri, sio kitu kingine. Imani ndio inafanya graduate chuo kikuu. Hivyo ukiamini katika kila tendo unalolifanya utafanikiwa. Ukiamini katika jambo lako utafanyaje? Utashinda. Sio unaamini leo, kesho uamini. Haleluya. Kumbuka hata Yesu alipokuwa akiponya watu, watu wengi walipona kwa sababu ya imani. Na wewe ipokee imani leo. Amina. Ukiwa na imani utafaulu. Ukiwa na imani utashinda. Ukiwa na imani utafanikiwa. Kuna vitu vitatu: imani, haki na matokeo. Haleluya. Tunapaswa kutembea katika haki, kutembea katika imani, kutembea na matokeo. Haleluya. Wewe ulioko hapa, ibebe imani vizuri, jambo lako litafanikiwa.
Wewe ulioko hapa, beba jambo lako vizuri kwa imani, utafanikiwa. Hata kama uko hapa kuna jambo lako ambalo unataka Mungu likatokee leo. Amina. Imani, weka imani kwanza kwamba niko hapa, jambo langu litaisha. Niko hapa, ugonjwa wangu utakwisha. Niko hapa, hivi na hivi itakuwa. Kwa imani. Imani tu. Imani inaweza kukupa mambo makubwa usiyotarajia, kwa sababu uko kwenye haki. Na aliyekuletea haki ni nani? Ni Yesu, kwa kufia msalaba. Yaani sisi wote hapa tuna haki. Tena jimwambafai kabisa, una haki. Sasa watu tunashindwa kutumia hizo haki tulizokuwa nazo kupitia Yesu. Tunahangaika kulia, kushoto, mbele, nyuma, mahangaiko, mahangaiko na mahangaiko, shughuli za kila siku. Haleluya. Tuwe na imani kwa sababu tunayo nini? Haki kupitia nani? Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu alikuwa nini? Hai. Haleluya. Una haja ya kuumiza kichwa sana. Amen. Mungu wako yuko hai, hatakuacha. Mungu wako yuko hai, hatakuacha hivyo ulivyokuwa. Mungu wako yuko hai, atakuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Usikate tamaa, usichoke, usione kwamba mimi siwezi tena. Hapana. Hapo unaposema siwezi, ndo anzia hapo hapo kwenda mbele. Hapo ulipoishia sema hapa ndo naanza mwendo. Hapo ulipoishia ndo anza kupanda ngazi vizuri. Hapo ulipoishia ndo anza kukimbia. Haleluya. Usirudi nyuma tena. Ukirudi nyuma unaanza tena sifuri. Bora uende mbele zaidi. Haleluya. Amina. Wangapi wamenielewa? Sema ninaipokea haki kwa njia ya Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu alikuwa hai. Sitoiacha imani yangu kwa sababu ndio inanipa mafanikio. Fungua kitabu cha Warumi 3:21 mpaka 31.
Haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 21 mpaka wa 31. Nitasoma katika jina la Yesu. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti.
Umesikia? Maana hapo kuna vitu vitatu tayari. Haleluya. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Haki ni haki ya nani? Ya Mungu iliyodhihirisha pasipo nini? Sheria. Kwa sababu ya huyo Kristo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Maana katika yeye sheria ilifutwa. Kwa tayari tumeshapokea haki kwa sababu ya Yesu. Jambo la pili, imani. Baada ya kupokea haki, ukaipokea imani, unasubiri nini? Matokeo. Na pasipokuwa na imani, matokeo huwezi kuyapata. Lakini ukiwa na imani, matokeo utayapata. Hata kama unaumwa, unakwenda kanisani, unasema leo nakwenda kanisani, Yesu ataniponya, unapokea uponyaji kwa sababu ya imani. Kule kuamini, hujaenda hospitali, hujaenda wapi, kwa imani. Watu wanaponywa kansa, HIV, magonjwa sugu, watu wanapokea uponyaji kwa imani. Hakuna Aliyekuwa ameamini akakosa kupokea. Na tumeona watu wengi wameponywa kwa sababu ya imani. Haleluya. Kwa hiyo wewe amini leo ili upokee kitu usichokitarajia. Haleluya. Unapoamini tu kuna jambo utalipokea lizuri ambalo hukulitarajia hata kidogo, na utalipokea leo katika jina la Yesu. Pokea baraka katika jina la Yesu. Nenda kupokea kibali juu ya kibali kwa sababu umeamini. Endelea pale.
Mstari wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu,
Sikiliza, hata itokee jambo gani, tayari umeshahesabiwa haki. Haleluya. Haki imetoka kwa nani? Kwa Yesu mwenyewe. Na sasa hivi watu wako kwenye kipindi cha Kwaresma wanakumbuka kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Na ndio kipindi hichi ambacho Yesu amechukua magonjwa na udhaifu wetu wote akaondoka nao pale msalabani. Na kila dhambi alichukua pale msalabani, ukahesabiwa haki. Na ndio maana kipindi hichi ndio kipindi cha watu wanasema tumrudie nani? Tumrudie Mungu. Watu wanamrudia nani? Mungu. Haleluya. Kwaresma, eh? Na kwa hiyo tunahakikisha kwamba wakati mwingine tuibebe imani. Ukibeba imani pia tunakuwa sawa. Endelea pale.
ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho
Ambayo Yesu ameletwa na Mungu mwenyewe ili awe kipatanisho kwa wanadamu.
kwa njia ya imani katika damu yake,
Hakuna kitu kingine, kwa njia ya nini? Ya imani katika damu yake. Kwa kuamini tu kupitia damu yake nani? Yesu. Damu ya Yesu uzima wangu. Sasa imani yako iko wapi? Maana umelikiwa chache. Biblia inatuambia kwa kuamini kupitia damu. Na sisi tumesema damu ya nani? Ni uzima. Kwa nini usipokee uzima? Si unaamini damu ya Yesu ni uzima wangu, kwa nini usiwe mzima? Haleluya. Sema kwa kuamini napokea kwa sababu ninayo haki. Yes. Hapo tu. Ukiamini kwa sababu unayo haki utapokea. Pasipo kuamini huwezi kupokea. You can't. Haleluya.
kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu.
Haleluya. Amina. Fungua Waebrania 11 mstari wa 4 mpaka 7.
Tutasoma katika jina la Bwana. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Hapo tuko kwenye imani bado. Sema imani. Aha, endelea.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Endelea.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Hawa wote walikuwa wanaishi katika imani. Habili na huyo Henoko. Habili akaishi katika imani akamtolea Mungu sadaka kama ulivyoona. Na huyu Henoko naye alihamishwa kwa sababu aliona roho ya nini? Ya mauti. Amina. Endelea pale.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Pasipo imani haiwezekani. Sikiliza. Pasipo kuwa na imani haiwezekani kufanyaje? Kwa kila jambo ambalo unafanya liwe na nini? Unakuja kanisani, huna imani na huyo Yesu, umeenda kanisani. Kumbuka hata Mafarisayo walio wengi hawakumwamini Yesu. Amen. Na ilipelekea kumwona kwamba Wanamshangaa kwamba huyu ndio Yesu mwenyewe au sio? Kwa hiyo kile alichokuwa anakifanya pamoja na matendo ambayo Yesu alikuwa anayafanya, bado watu walikuwa hawajui. Kwa hiyo kumbe kikubwa zaidi hapa kinasababisha watu kupokea ni kwa sababu ya nini? Ya imani. Imani peke yake. Utaona hapa Yesu alipomponya Bartimayo ni kwa sababu ya imani. Yesu aliwaponya wale wakoma kwa sababu ya imani. Yesu alimponya yule mama aliyekuwa na damu miaka 12 kwa sababu ya imani. Anambia nenda, imani yako fanyaje? Imekuponya. Ni imani. Biblia inatuambia pasipokuwa na imani haifai kitu. Rudia tena pale. Haifai hata kumpendeza Mungu.
1 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kumbe Mungu anapendezwa na watu wanaoamini. Mungu anapendezwa na watu wafanyaje? Wanaoamini. Ukiamini Mungu ndiye anapendezwa nawe. Haleluya. Kumbe pasipo kuamini hakufai kitu na wala hatuwezi kupokea. Malizia mstari wa 7.
Mstari wa 7. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akuhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Basi akawa mrithi wa haki kwa sababu ya nini? Ya imani. Kumbe imani inalipa. Amina. Imani inalipa. Sema kuanzia leo na mimi nitaanza kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ukiamini. Haleluya. Fungua Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 pale, mstari moja moja tu pale. Tutasoma mstari wa 6. Tufungua Yakobo 2 mstari wa 18, Yakobo 2 mstari wa 20, Yakobo 2 mstari wa 26.
Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6, nitasoma katika jina la Bwana. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote.
Okay, anza mstari wa 5.
Mstari wa 5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
na aombe dua kwa Mungu
na aombe maombi kwa Mungu,
awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
naye atafanyaje? Atapewa. Unapoomba sasa, kinachofuata ni nini? Endelea pale.
Ila na aombe kwa imani
Ila aombe kwa imani.
pasipo shaka yoyote.
Basi ishia hapo. Pasipo shaka yoyote. Sasa watu tunaomba bila imani. Unaona kwenye maombi imani yako bado iko nyuma. Biblia inatuambia unapoomba, omba kwa imani pasipo na shaka yoyote kwamba Mungu atakutendea. Na hata leo uko hapa, amini kwamba Mungu atakutendea. Kwa kuamini tu. Ulipata habari ukasikia, ukaenda. Hata kwa Yesu, watu walisikia habari za Yesu, wakafata kumtafuta Yesu. Walipofika wakatendewa miujiza, wakaondoka. Na wewe kama umesikia ukafika mahali hapa, ni kwa sababu umeamini. Ukifika hapa unapokea na unafanikiwa. Wapo wengi waliofanikiwa kwa kusikia. Amina. Walifanikiwa wakaendelea zao na maisha yakaendelea. Haleluya. Waliposikia wakachukua hatua wakafika hapa. Lakini wangekuwa na imani ndogo wasingefanikiwa. Amina. Kama watu wametoka huko mbali wanakuja hapa kukusikia tu, wakaja tu wakapokea. Maanake waliamini wakafika hapa wakapokea. Amina.
Rudia tena pale.
Tarudia mstari wa 5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Mtu akiwa akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu. Mungu wetu ni mpole sana, akemei, anakupa. Kuta nzima umeshinda, umetukana matusi makubwa, umechokoza watu vibaya mno, lakini bado still ukienda kumwambia Mungu naomba unisamehe, ukimwomba anakupa. Huyo ndio Mungu tunayemfahamu sisi. Dhihaka nyingi watu wanafanya, matendo mengi maovu watu wanafanya, lakini bado jioni mtu anakuwa anapumzika, anaamka mzima, hata kumshukuru Mungu hawezi. Lakini Mungu anakuambia omba kwa imani, omba kwa imani utafanikiwa. Pasipokuwa na imani. Haleluya. Imani bila matendo, imani inafanyaje? Inakufa. Kwa hiyo ukiwa na imani, matendo lazima yatakuja. Matendo yatakujaje kama huna imani? Haleluya. Endelea pale, mstari wa 6.
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote.
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Na nikwambie kitu, pasipo shaka yoyote. Uko hapa, kama una jambo lako Mungu anakutendea. Kama una jambo lako Mungu anakutendea pasipo shaka yoyote. Lakini kuna mashaka hapa tu. Sasa wewe unakuja hapo na mashaka, hapo unategemea utatendea muujiza kweli? Haleluya. Pasipo shaka ukiomba Mungu anakupa. Haleluya. Tunao watu wengi hapa ambao Mungu aliwatendea kwa sababu hawakuwa na shaka, Mungu akawatendea miujiza. Okay, malizia pale sasa.
Mstari wa 6. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Ndio. Pasipo shaka yoyote. Ndio. Basi. Maana wimbi la bahari likia huu, pepo kwenda hivi, si ndio? Inapeperushwa. Kwa hiyo imani yako ikiwa ndogo, maana ile hata ile ndogo ilikuwa na yote shuu inapeperushwa. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na nini? Na imani. Fungua Yakobo 2 mstari wa 18, alafu Yakobo 2:20, 2:26. Mstari moja moja tu pale.
Waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 18, nitasoma katika jina la Bwana. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo.
Usikia? Maana yake usipoonyesha imani pasipo matendo, maana yake imani hiyo haipo. Kwa kumbe imani inatakiwa sana ili matendo yatokee. Jambo la kwanza ni nini? Imani. Jambo la pili, matendo. Haleluya. Rudia tena huu mstari. Nzuri sana huu mstari.
Nitarudia mstari wa 18. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Lakini mtu atasema kama wewe unayo imani, yule anayo matendo.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
Maana yake kama imani huna matendo huwezi kupata.
nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Sikiliza, atakuonyesha imani yake kwa sababu ya matendo aliyokuwa nayo. Haleluya. Kwa lazima uwe na imani. Haleluya. Mstari unaofuata.
Mstari wa 20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Ibrahimu akuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Maana yake yule alikuwa na imani. Imani akamtoa kwa mwanae sadaka akiamini kwamba hakuna shida, si ndio? Imani. Unaofuata 2:20, 26.
Mstari wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Unaona? Maana kama vile mwili usipokuwa na roho, maana yake mwili utakuwa umefanyaje? Umekufa. Kwa hiyo matendo Anakuwa na imani. Haleluya. Amina. Fungua kitabu cha tupate habari ya Bartimayo. Marko 10:46 mpaka 52 pale.
Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 46, nitasoma katika jina la Bwana. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
Aliposikia habari ya Yesu,
alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Kilichomponya ni nini?
Imani
Kilichomponya ni nini? Yesu anamwambia enenda zako, imani yako imeje? Imekuponya.
imekuponya.
Kwa hiyo imani inaweza kuponya, imani inaweza kupa kitu kikubwa ambacho wewe hukutarajia kwa kuamini, kwa sababu unayo haki kupitia nani? Yesu. Amina. Haleluya. Haleluya. Umemaliza?
Namalizia mstari wa 52. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Ndiyo. Mara akapata kuona, akamfuata, akumwacha tena. Baada ya kumponya, Bartimayo alisema, nimepata na kuona tena, nirudi wapi? Aliyeniponya ni nani? Ni Yesu. Lakini kabla ya hapo aliamini. Akasema huyu ni Yesu. Sitokaa nikubali mpaka na mimi nifanyaje? Nione. Nimesikia akiponya watu, na mimi leo lazima afanyaje? Aniponye. Akaanza kupaza sauti. Baada ya kumponya akasema mimi siwezi kumwacha Yesu, akaambatana naye. Amen. Je, wewe unaweza kuambatana na mtumishi wa Mungu baada ya kuponywa? Haleluya. Kama unaweza mpigie Yesu makofi mengi. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Yes. Kwa imani. Fungua tena kitabu cha Mathayo 20:22. Mathayo 9:20-22.
Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 22. Nitasoma katika jina la Bwana. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
Okay, alisemaje moyoni mwake? Kwa maana alijisema moyoni mwake, nikishika pindo la Yesu nifanyaje? Nitafanya. Ni nini kilichomfanya yule aseme moyoni mwake kwamba nini kashika pindo la Yesu?
Imani.
Imani. Imani. Akasema imani hii, nikishika pindo la Yesu nitapona. Miaka 12 mwanamke damu inatoka bila kuzuilika. Lakini akajisemea moyoni kwa imani, nikishika pindo la Yesu mimi nimepona. Nini kitokea? Endelea pale.
Mstari wa 22. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Akageuka akamwona. Jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya.
Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Amen. Kumbe unataka ni kitu kidogo tu, kuamini. Ukiamini utafanikiwa. Nikutie moyo mama, uko hapa. Amini kwamba utafanikiwa. Amini maisha yako yatabadilika. Amini magonjwa yataondoka. Amini watoto wanakusumbua watakuwa sawa.
Amini hivyo kwamba watoto hao watakaa sawa kwa sababu ninaye Yesu. Amini ugonjwa ulioingia hapo utaondoka kwa sababu Yesu ananiponya. Amini. Aliamini akaanza kuita Yesu mwana wa Daudi, nifanyaje? Nirehemu. Akaponya macho akapata kuona. Mwanamke naye alitoka na damu miaka 12, akasema haiwezekani. Kwa kuamini akatafuta mimi walau nishike nini? Pindo tu. Akajipenyeza akaenda akashika pindo hapo hapo akapona. Na Yesu akajua kabisa yuko mtu ambaye anahitaji uponyaji, akaachilia nguvu ya uponyaji juu yake. Na wewe uko hapa, pokea nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu. Wewe uko hapa, pokea nguvu kutoka kwa Yesu mwenyewe katika jina la Yesu. Amina. Nenda ukapokea uzima, pokea uponyaji wako. Kila aina magonjwa pokea kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya imani. Tuna mahitaji mengi sana. Amina. Mahitaji yako mengi mno. Na tukianza kusema orodhesha, inaweza kufika mpaka Manzese. Amina. Lakini kwa imani uliokuwa nayo, mwambie Mungu hitaji langu ni hili na hili na hili. Mungu atakutendea kwa imani. Amina. Malizia pale. 22, 23.
Mstari wa 23. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo.
Okay. Issue hapa ni imani. Hii ni historia ndefu kidogo. Amina. Fungua kitabu cha Yohana. Tumalizie pale. Yohana 11 mstari wa kwanza. Hii ni historia ya Lazaro pia, ambaye alikuwa rafiki yake nani? Yesu. Tunaona hapa jinsi ambavyo Yesu alipokuwa kumfufua nani? Lazaro. Pasipokuwa na imani ya wale wa mama, Lazaro wala asingefufuka. Amina. Kwa sababu waliamini Yesu anakuja atamfufua Lazaro. Na utaona Yesu alikuwa anawaambia kule, kwa kuwa mwanzo hamkuamini, ila kwa sababu mmeamini, Lazaro atafanyaje? Atafufuka. Yohana 11, Yohana 11 mstari wa kwanza pale. Anza.
Nitasoma katika jina la Bwana. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?
Ndio.
Yesu akajibu, Je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
Kwa sababu ya nuru haipo nini ndani yake.
Ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake.
Sasa hapa wale wanafunzi hawakumuelewa Yesu. Yesu aliongea kwa lugha ya kawaida kwamba amelala. Amina. Amefanyaje? Amelala. Kwa kawaida mtu aliyelala huwa haamki. Mpaka afanyaje? Aamshwe. Haleluya. Amina. Haleluya. Na mtu aliyelala akiamshwa anaamka. Kwa hiyo kama mtu amelala mauti katika Yesu, siku moja ataamka. Amina. Baadaye akawafunulia akamwambia amekufa, ndio akapata ufahamu. Lakini Yesu aliongea lugha nzuri kwamba yule Lazaro amefanyaje? Amelala. Wakaanza kusema sasa inakuwaje amelala? Wakaanza kushangaa, si ndio?
Baadaye akawaambia amekufa. Kilichofuata baadaye, endelea pale.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa.
Amekufa.
Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini.
Sikili, manake pale baadhi ya wanafunzi wake hawakuamini wengine kwamba Yesu anaweza kumfufua mtu aliyekufa. Haleluya. Anawaambia wazi wazi kwamba afadhali imetokea hili wote tukiwa huku. Twende sasa kwa Lazaro. Kwa sababu mlikuwa hamwamini, imani zenu zilikuwa nini? Ni haba. Kwa sababu hamfanyi, hamkuamini. Kwa hiyo kwenye kuamini wapo watakuamini, wapo wasio nini? Wasioamini. Wasioamini ndio wanaishiaga hapo. Wanaoamini wanafanikiwa na kwenda wapi? Mbele zaidi. Kwa na wewe mama, baba, amini uende mbele zaidi. Haleluya. Usipoamini maana utabaki hapo hapo. Amini kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Haleluya. Endelea pale.
Mstari wa 15. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake.
Yes. Twendeni kwake.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye.
Huyo Tomaso akasema twende tukamuone Yesu. Kama kufa tukafe naye. Tukaamini, je, ni kweli atafufua mtu? Twende. Tomaso, endelea.
Mstari wa 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini
Alikuwa amekwisha kuwemo kaburini siku 4.
yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi.
Ndio.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Ndio.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki.
Alikwenda kumlaki.
Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Manake baada ya kumuona Yesu akajua hapa dili limeisha. Amen. Akasema kama ungekuwepo hapa, ungalikuwepo, haya yote singefanyaje? Yasingetokea. Maana anamwamini Yesu tena miujiza. Na hata kwa sababu uko hapo, ukimwomba Mungu wako, ukimwomba baba yako, najua atafanyaje? Atasikia. Kwa hiyo akaamini moja kwa moja Yesu atakaposema jambo lolote lile litatokea. Kwa sababu ile ishara ya kwanza yeye kuamini, kabla Yesu hajasema chochote, tayari Mungu ametia tiki. Kwa na wewe hata kabla hujaombewa, anza kuamini leo. Unapokwenda kuomba maombi, kuombewa, anza kuamini kwanza kabla hata hujaombewa. Unapoamini, maana mtumishi wa Mungu akikuombea tu, hapo unapokea nini? Uponyaji wako. Kwa sababu kwanza ishara yako ya kwanza ya kuamini Mungu ameiona. Endelea pale.
Mstari wa 23.
Ndio.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Akamwambia wazo, ndugu yako atafufuka.
Mstari wa 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Ndio. Sasa Martha pale akageuka. Anajua atafufuka katika ufufuo wa nini? Wa mwisho kule. Akamwambiaje? Atafufuka. Amina. Atafufuka. Sio ufufuo wa mwisho. Leo leo atafanyaje? Atafufuka. Sema atafufuka. Aha, endelea.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo
Akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo ambao unausubiria kesho.
na uzima.
Kuna mtu mmoja ametumia hii neno zuri sana. Mimi ndimi huo nini? Ufufuo na uzima. Sasa kweli watu wafufuke. Sio kwa kutengeneza. Haleluya. Sio wachukue watu waweke kwenye jeneza afu hamkeni. Yesu hakufanya hivyo. Yesu alimkuta tayari watu wamewekwa nini? Lazaro amewekwa wapi? Kaburini. Siku ngapi? Siku 4. Na kama kuoza angeshaanza kuoza, si ndio?
Lakini amefika amesema huyu amelala. Amka. Njoo nifuate. Haleluya. Lazaro akaamka akamfuata. Haleluya. Sio Lazaro na yule mtoto. Akamwambia huyu amelala tu. Mtoto amka. Hizo ni nguvu za Yesu. Ila Yesu anataka uamini. Amini tu. Amini tu. Amini tu. Utapokea muujiza wako. Haleluya. Malizia pale.
Mstari wa 25, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Sikiliza, unapoamini ujapokufa utafanyaje? Utaishi.
Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Damu ya Yesu uzima wangu.
Ni uzima wangu, damu ya Yesu.
Rudia hiyo sentence.
Naye kila aishiye na kuniamini
Kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo?
Je, unayasadiki hayo? Sasa nakuuliza, je, unayasadiki hayo? Maana unaamini? Swali nzuri sana aliuliza Yesu. Anakwambia, je, unasadiki kama hutakufa milele? Ni jibu lako sasa. Ndio, unaamini. Ukisema hapana, basi uamini, maana hata kesho ikitokea salala. Pigie Yesu makofi. Sema imani itanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika jina la Yesu. Na ndio maana watu wanapona, ndio maana magonjwa wanapona. Isingekuwa imani watu isingekuwa wanapona magonjwa. Amina. Watu wanapona magonjwa kwa sababu ya nini? Ya imani. Na anapopona si ndio uzima jamani? Kwani ngoja, tofauti ya mtu aliyekufa na mtu aliyekuwa mzima. Mtu aliyekufa amelala, amki, si ndio? Wewe hapo ni mzima umekufa? Unaishi kwa sababu ya nini? Rudi pale pale. Imani ya nani? Ya Yesu. Sema ninaishi kwa sababu ya imani ya maisha niliyokuwa nayo. Nitaishi kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Ndio anaposema sentensi ya mwisho kabla anakuambia mimi ndimi ufufuo na nini na uzima. Lakini alienda mbali zaidi wakati amega mkate, aliwaambia mimi ndimi chakula cha nini cha uzima. Yeye alaye atafanyaje? Atakuwa na uzima nini? Haleluya. Hichi ndio kipindi chenyewe sasa. Mimi ndimi ufufuo na nini na uzima. Yeye aaminie, yule aaminie ataishi. Amina. Hatakufa. Lakini alienda mbali wakati akiwa anakata mkate, anamega mkate kwa hapo wanafunzi wake wakati wa karamu ya mwisho, aliwaambia mimi ndimi chakula cha uzima. Tazameni, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu nyinyi. Fanyeni hivyo kunikumbuka mimi. Lakini ndani yake aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima nini? Wa milele. Akamaliza pale. Haleluya. Malizia pale.
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
Akamwambia ndio.
Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariam faraghani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko.
Ndio.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake.
Maana yake Yesu alionea huruma sana. Akaanguka garagara chini ya miguu ya Yesu. Anaangalia huku analia kwa uchungu na huzuni kubwa. Alafu huyo Lazaro ambaye amelala sasa ni rafiki yake nani? Yesu. Na anamwambia Yesu, ungekuwepo hapa Lazaro asingekufa. Asingekufa Lazaro. Kwa bahati mbaya hukuwepo. Tunafanyaje Yesu? Wanalia kwa uchungu. Yesu naye akaanza kulia moyoni mwake kwa huzuni. Ndipo alipoamua au aliposema, Lazaro njoo nje. Amina. Endelea pale.
Mstari wa 34, akasema, mmemweka wapi?
Akasema
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi.
Akalia machozi Yesu.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbia macho yule kipofu hakuweza kufanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Subiri hapo. Martha anaoje? Bwana itakuwaje? Sasa angalia tunafurahi harufu. Ndio kwanza wewe kama ingekuwa duniani hapa. Ukiona kitu kinachonuka unafanyaje? Hebu unafanya mfano wa kuziba pua. Mfano wa kuziba pua. Unafanyaje? Ukisikia kitu kinanuka. Yaani unaenda akwambia twende fungua pale kaburi. Mnaanza mtafutano. Wakati Yesu anakwenda pale kukomboa roho ya mtu ambaye amelala. Kumbe tunajifundisha nini? Kwamba wakati unataka kutoa huduma, hutakiwi kuona kinyaa wala kusikia harufu mbaya. Wewe ita harufu nzuri. Yesu hakubagua. Alimhudumia kila mtu kwa nafasi yake. Ila aliwaambia watu wawe na nini? Na imani. Hakujali huyu ni nani, huyu ni nani. Amina. Hakujali wewe una nini au huyu una nini. Haleluya. Anasema Bwana ana siku ya 4 sasa anafanyaje? Ananuka. Maana kwa ishara nyingine wao wote walikuwa kundi lote walikuwa limekaa pale walikuwa wameziba pua. Sema wameziba pua. Kwa Yesu hakujali hilo. Yeye akasema toa jiwe. Amina. Tena wakati huo unajua nafikiri Yesu alikuwa mkali kidogo pale. Watu wangetoa jiwe kwa na harufu ile. Watu wangekuwa wakaidi kutoa lile jiwe kwa sababu ya nini? Si harufu. Kwa hiyo mtu hawezi kufanyaje? Kwamba akarudia tena kumwambia, nilikwambia amini. Rudia tena pale. Inaonekana alianza kupata matumaini ya kuamini baada ya kusikia harufu.
Tarudia mstari wa 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Ndio ni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo na wewe amini ili uone utukufu wa nini?
Basi
Wa Mungu.
mstari wa 41, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Sikiliza. Yesu hakutumia maneno mengi. Baba, ninakushukuru. Yesu alitumia maneno mazuri ya kumtukuza Mungu, kwa kumshukuru Mungu, na vitu vingi vilifanikiwa. Kwa hata wewe nikufundishe kitu kuanzia leo, ukitaka kitu mshukuru Mungu. Amina. Alisemaje?
Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Na mimi nalijua kuwa
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria Nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
ndio Yes.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Mfungueni mkamwache aende zake. Yesu kamaliza kazi. Amefufuka kufuka. Mtu aliyeinuka siku 4. Haijalishi wewe mama, wewe baba, hata kama wakutengenezea maisha yako kaharibika, ukaonekana hufai, hata kama imefika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 4, anapofika Yesu, unapopata habari hizi, unakwenda kupata habari nzima, unaenda kupata habari nzuri, unakwenda kupata harufu nzuri, unakwenda kunukia baada ya kunuka. Watu wanapewaga. Juzi kuna mtu akaota ndoto, ameota ndoto yuko chooni. Baba, nimeota ndoto, nimechukuliwa, nimewekwa chooni, alafu baadaye nilipostuka nimejikuta niko kwenye maji machafu. Ndio sasa unafikiri kwa haraka tu unajua hiyo ndoto ni ya nini? Amina. Maana ukiwekea harufu mbaya, maana popote unapokwenda utakubalika? Huwezi kubalika. Maana unakuwa na harufu nini? Mbaya. Harufu njema imeenda wapi? Leo nikutamkie, kama kuna harufu mbaya iliingia kwenye maisha yako, tunafuta harufu mbaya, tunaweka harufu nzuri katika jina la Yesu. Pokea harufu nzuri kwa jina la Yesu. Pokea ufufuko mpya kwa jina la Yesu. Kama maisha yako yalikufa, leo unafufuliwa kama Lazaro katika jina la Yesu. Biashara ilikufa, unafufuliwa leo katika jina la Yesu. Kama Lazaro alifufuliwa na Yesu. Kama ni kazi ilikufa, ikafufuke upya. Kama shule ilikufa, ikafufuke upya. Kama ni biashara ilikufa, ikafufuke upya kwa jina la Yesu. Haleluya. Hapo ndipo ambapo Yesu anaonyesha ushindi kwa imani. Imani tu. Hayo yote yalitendeka kwa sababu ya nini? Ya imani. Watu waliamini, Mungu akawatendea. Tena Yesu anasema kabisa, nakushukuru Mungu kwa sababu umenisikia. Wapo watu ambao hawaamini hata yale Mungu ambao anayatenda kwa watu. Kwa hiyo Mungu yuko tayari wakati wote kuwadhihirishia kwamba huyu ni mtumishi wangu. Amen. Kwa hiyo Yesu alifanya kitu ambacho kilikuwa cha tofauti sana. Na baadaye akawaambia, je, hamkuamini? Kumbe walipaswa waamini hata kabla tukio lijatokea. Amen. Kwa hiyo dunia ya leo maisha yamebadilika. Kufa sio kufa mwili, sio kufa roho. Hata maisha yanaweza kufa vile vile. Yamkini ndoa yako imekufa. Yamkini ndoa yako inaelekea kufa. Yamkini biashara yako inakufa. Yamkini shule yako uliyosoma imekufa. Cheo chako kazini kimepotea au upati cheo. Maumivu makali, uchungu kwa ajili ya msiba. Leo hii Yesu anafufua kile kitu chako ambacho kimepotea katika jina la Yesu. Damu ya Yesu kusafishe. Damu ya Yesu kusafishe. Damu ya Yesu kusafishe. Roho za magonjwa, roho za mapepo, roho za majini, roho za kichawi, kila aina ya roho chafu. Damu ya Yesu kusafishe. Damu ya Yesu kusafishe. Damu ya Yesu kusafishe. Damu ya Yesu kusafishe. Roho za mauti, damu ya Yesu kusafishe. Roho za kichawi, damu ya Yesu kusafishe. Roho za maagano, damu ya Yesu kusafishe. Roho za matambiko, damu ya Yesu kusafishe. Kila aina ya ushirikina, damu ya Yesu kusafishe. Kila uchawi, damu ya Yesu kusafishe. Ndoto chafu, damu ya Yesu kusafishe. Uchafu uliokataliwa, damu ya Yesu kusafishe. Uliokataliwa katika ndoa, damu ya Yesu kusafishe. Uliokataliwa katika kazi, damu ya Yesu kusafishe. Uliokataliwa kwenye biashara, damu ya Yesu kusafishe. Uliokataliwa kwenye uchumba wako, damu ya Yesu kusafishe. Uliokataliwa katika kila eneo, damu ya Yesu kusafishe. Safishwa kwa damu ya Yesu. Safishwa kwa damu ya Yesu. Safishwa kwa damu ya Yesu. Safishwa kwa damu ya Yesu.
Safishwa kwa damu ya Yesu.